Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi wa salamu wa barakatuhu alayhim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alayna mahum wa ala jamil muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mwendelezo wetu wa kuzungumzia masuala ya ndoa, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu haya, ndugu zangu, leo baadhi ya wasikilizaji wameniomba kwamba nizungumzie suala la watu wanaoishi katika ndoa katika njia za kimatatizo. Yani watu wanaishi mke na mume, lakini katika nyumba hiyo itakuwa saa zote watu wanapigana, ni vita, ni ugomvi, ni hivi, ni balaa. Sasa jambo hili kisheria likoje? Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa nafasi yangu ndogo ya maelezo na ya elimu, nitajaribu kutoa maelezo tu yale ambayo nitaona naweza kuyazungumza, lakini kuhusu suala la taratibu za kisheria na hivi, hilo nitawaachia mashehe na wanachuoni wenye kuzungumza maneno haya kwa urefu. Lakini ndugu zangu, jambo kubwa ambalo mimi nataka nizungumze, jambo la kwanza ni kwamba lazima tufahamu kwamba ndoa ni kitu gani. Kwa mujibu wa sheria zetu za Kiislamu, ndoa ni mapatano ya kisheria ya mwanamume na mwanamke ambao wanakubaliana kwenda kuishi na kutengeneza maisha yao. Na huu ni mkataba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameuita kabisa kwamba huu ni mkataba, mithakan khalidha, ni mkataba tena mzito ambao watu wamekubaliana kwa pamoja kwenda kuishi. Sasa mkataba wowote ambao watu wanakubaliana unakuwa na taratibu zake. Mkataba hauwezi ukawa mkataba alafu hauna taratibu za makubaliano. Sasa katika mkataba huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiizungumza ndoa, hakuna wewe utakachokizungumza kuhusiana na swala la ndoa mpaka utakwenda utaifuata aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayozungumzia, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kwamba katika alama zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kutuumbia sisi wanaume wanawake twende tukaishi nao, na ipatikane baina yetu sisi mapenzi na kuhurumiana. Hili ni jambo ambalo watu wenye akili ndio wanaweza kulikaa wakalifikiria. Sasa ndugu zangu, katika aya hii utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia mambo matatu. Hii ndiyo mikataba ambayo mwanamume na mwanamke wanapokwenda kuishi wanatakiwa wawaifahamu. Mkataba wa kwanza ulioko hapa ni sakan, watu kwenda kuishi, litaskunu ilaiha, watu wanakwenda kuishi kwa pamoja. Hili utaona baadhi yetu tunalivunja. Mungu amesema watu wanaenda kuishi kwa pamoja, watu wanaenda kukaa pamoja, tena maisha yenye utulivu. Sasa baadhi ya watu utaona mtu anamuoa mwanamke, mtu yupo aishi yuko Uganda, mwanamke anaishi yupo Qatar. Sasa hapa itakuwa kwanza unaenda kinyume na ile aliyoieleza Mwenyezi Mungu ya kwamba watu wende litaskun, watu wende wakaishi pamoja. Lakini ukiliacha hilo ambalo saa nyingine wanachuoni wanalikubali kwa maana ya kwamba saa nyingine kutokana na maisha, kutokana na hivi watu wanakaa wanakubaliana, basi wanafanya we kakae huku mimi nikakae huku ili tuendeshe maisha yetu. Lakini jambo ambalo ni la pili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika mkataba huu wa mke na mume kwenda kuishi ni mawadda, mapenzi. Lazima katika maisha ya mume na mke kupatikane mapenzi, wawe watu wanapendana. Na jambo la tatu ni rahma, kuwe na kuhurumiana. Lazima watu katika maisha wawe watakuwa wanahurumiana.
Sasa basi, mnakwenda kuishi kama muulizaji aliyekuwa ameuliza, halafu mnafanyiana vitimbi, mnatesana, mnapigana, mnatukanana, mnagombana, mnaishi hakuna amani. Hapa utakuwa unaenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiendelea kusoma Mwenyezi Mungu katika maelezo yake, Allah amesema watu wanapoishi katika ndoa, famsaku bima'rufi au tasriha biihsani, watu waishi kwa wema au waachane kwa njia ambazo zinakubalika kisheria. Huna sababu yoyote itakao kufanya wewe ukawa unakwenda katika maisha unalazimisha mnaishi kwa kupigana, kwa kugombana, kwa kutukanana, wakati hii nafasi Mwenyezi Mungu ni kweli kama wanavyosema watu kwamba talaka ni katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipendi, ni katika kitu ambacho kipo kimewekwa kisheria, lakini ni katika kitu ambacho hakipendezi katika Uislamu. Ndio maana utaona katika kuachana kunawekwa pingamizi nyingi mpaka upite njia hii na hii na hii na hii mpaka ufikie maamuzi ya kuacha. Lakini pia hakuna aya wala hakuna hadithi wala hakuna maelezo yanayoeleza kwamba watu waishi katika ndoa kwa sababu mimi naishi na huyu mume wangu anipiga, anitumiza, anifanyia hivi, lakini mimi nimezaa naye watoto itakuwaje? Mimi naishi kwa sababu huyu ndugu yangu, mimi naishi naye na huyu mwanamke kwa sababu tumetoka mbali. Vitu hivi vya kutoka mbali na watoto na ni ndugu hivi katika Uislamu havipo. Uislamu upo watu waishi katika mapenzi na watu waishi katika kuoneana imani. Lazima kwanza vitangulizwe hivi. Hivi vitu vya kutia chumvi na mdimu na pilipili vije baadaye. Kwanza muwe mwaishi kwa sababu ya mapenzi, mnapendana. Muwe mwaishi kwa sababu mnaoneana imani. Kisha ndio ifuatie watoto, ifuatie tulikaa sana, ifuatie kwamba tumetoka mbali, ifuatie ni ndugu yangu. Haya yafuate baadaye, lakini kwanza yatangulizwe yale ambayo yanakubalika kisheria. Na hata utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi wanaume kwamba waashiruhunna bilma'rufi, tuishi na hawa wanawake katika njia za wema, njia za ihsani, njia za kuwafanyia mambo mazuri, njia za imani, za huruma. Sasa ikiwa wewe waishi na mwanamke kisha wampiga, kisha wamtukana, kisha wamtesa, hutaki kulala naye, wewe ukiingia nyumbani ni vita, manake wewe utakuwa wafanya makosa. Sheria haikukubali. Hutaki, mwache, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mwache kwa njia ambayo zinakubalika kisheria. Usimwache kwa idhilali, usimwache kwa matusi, usimwache kwa kashfa, usimwache kwa kebei, mwache kwa taratibu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kutuambia sisi wanaume, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wafanyiwe hawa wanawake katika mambo mazuri ambayo sisi wanaume twataka tufanyiwe. Sasa wewe mwanamume uko tayari kupigwa na mke wako, wewe mwanamume uko tayari kutukanwa na mke wako, wewe mwanamume uko tayari kunyimwa nyuma na mke wako, wewe mwanamume uko tayari kufanyiwa idhlali hizi na mke. Ikiwa wewe huko tayari na mambo haya, kwa nini umfanyie mwenzako? Na Mwenyezi Mungu amekuambia wafanyiwe wao yale tunayotaka kufanyiwa sisi. Kwa hivyo ni kweli kwamba sheria ya Kiislamu haipendi watu waachane, haipendi watu wa hivi, lakini na sheria ya Kiislamu haitaki watu waishi bila wema. Sasa nikija kwenye muulizaji aliyekuwa akiuliza kwamba je, mimi ikiwa ni mwanamke niko nyumbani, mume wangu anipiga, anitukana, aninyanyasa, hanitimizii haki zangu za ndani, je, sheria inaniambiaje? Sheria ya kuambia kwamba uishi na mwanamume kwa wema, na ikiwa hamuelewani ni kwamba muachane kwa wema. Lakini usiishi na mume au na mke kwa sababu ya kuona kwamba mimi kuna kitu nakitanguliza, kwamba mimi mume wangu aje anitesa, anidhiki, anipige, anifanyie hivi, anifanyie hivi, lakini mimi nina watoto, mimi vitu hivi haipo katika sheria. Sheria yataka watu waishi katika mapenzi. Lazima mkae chini na mume wako au na mke wako, mkubaliane kuishi kwa wema au kuepukana katika njia za wema. Na Tutaendelea mbele ya mazungumzo yetu kwamba hili suala linaloambiwa kwamba wanaume baadhi yao wanawaambia wanawake, mtu anampiga mke wake alafu anamwambia mwanamke kwamba sheria mimi inaniruhusu mimi nikukupiga. Ni kweli kwamba sheria inakuruhusu kukupiga, lakini je, wewe mwanamume wa aina gani? Katika vipengele vipi? Umepita nafasi ngapi mpaka ukafikia kwenye kumpiga mke wako? Haya inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha tutakuja kuyazungumza katika madarasa yanayofuata. Na ikiwa mwanamke anapata madhara haya, anafanyiwa vitimbi hivi na mwanamume, atakiwa afanyeje? Inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutakuja zungumza katika siku za mbeleni. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache niliyozungumza atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutimizie na atupe furaha na maisha mema na familia zetu, na pale ambapo panatokea tofauti basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziweke katika njia nzuri na salama. Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri katika huu mwaka mpya tulioingia nao, na atuepushe na kila shari, aujalie uwe ni mwaka wa furaha, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kila kheri kati ya watu na familia zao, kati ya watu na kazi zao, kati ya watu na majirani zao. Wote huwe ni mwaka ambao kila mwaka tujaribu kwamba athibi sayiatin hasana, tufuatize mema baada ya kuwa tumefanya mabaya. Tukiona mwaka jana mimi nilikuwa nimefanya jambo hili baya, basi mwaka huu niliepuke. Nikiona mwaka jana nilifanya kitu hiki hakifai, mwaka huu nikiache. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutimizie haya yote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.